Ambazo 15,000 zitaenda Kilifi, 15,000 zitaenda Kwale, 20,000 itakuja itabaki Mombasa, alafu 10,000 itaenda KPA, alafu 20,000 itaenda kwa feri. Na tunataka kushukuru serikali sana kwa hilo, kwa sababu itatupunguzia maambukizi ya kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Na kama mnavyoona KPA wako hapa, na hiyo itawafaa sana kati ya wale watu ambao wanasemekana wako katika hatari kubwa ya kuambukizwa haya maradhi ni watu wa KPA, kwa sababu wanafanya kazi kila siku kwa masaa 24. Kwa hivyo tunashukuru serikali sana na tunatarajia kwamba hii itatusaidia katika vita vyetu dhidi ya Corona 19. Ni ile hali, ni hali ya maambukizi. Unaweza kuambukizwa, ukipatikana umeambukizwa, unatunzwa, unapona. Kwa sababu unaona kuna baadhi ya watu ambao wameambukizwa wamepona. Kila wakati unasikia waziri anasema tuna bahati kwamba wale walikuwa wameambukizwa kadhaa wamepona. Hiyo ndio trajectory yetu, tunataka watu wapone. So kusikika kwamba imepatikana hapa na pale sio condemnation, sio kusema kwamba huyu mtu ama area hiyo sasa si ya watu kukaa. Hapana, ni kwa sababu yule ambaye alikuwa contacted na huyu amepatikana yuko ameambukizwa, kwa hivyo atunzwe. Ni ugonjwa kama ule ambao tunapambana nao kila wakati. Kwa hivyo watu wajue kwamba kuna mikakati serikali imeweka. Ukijua unakaa katika eneo la maambukizi, unavaa maski yako, unanawa mikono mara kwa mara, unaacha nafasi kati yako na wengine, basi unajitunza na unajizuia kwenda katika zile mikutano ambayo serikali imesema haifai. Hivyo tu, na ugonjwa huu utaondoka. Kwa hivyo, na ukivaa mask utapunguza kuambukizwa kwa idadi kubwa sana. Kwa hivyo kusiwe na ule wasiwasi kwamba oh, sasa hapa imekuwa hatuwezi kutoroka Mombasa. Lazima Mombasa irudi hali yake ya zamani, na itarudi hali yake ya zamani kila mtu akichukua hatua ambayo inafaa.
Kwa upande wa KPA, kwa niaba ya KPA, sisi pia naye tunataka kushukuru sana serikali kwa msaada huu. Hii itatusaidia sana kwa vile sisi is one of the critical and essential services we provide in the port, and we have more than 7,000 people working in the port. But due to the coronavirus, we've reduced our staff to only about 4,000 to 5,000. So the 10,000 contribution which has been donated by the national government will go a long way in reducing the impact of the coronavirus in the port. In terms of performance, again, I want to say that as one of the essential service providers, performance yetu imekuwa iko sawa. We've not been affected so much. We've done every measure to mitigate against the impact by ensuring that all vessels that come into the port are offered the services and are not delayed. I can only say that we might have had a slight decrease in volume, but it's not more than 5 to 10%. Tahadhari zile inachukuliwa is as provided by the guidelines which were issued by the World Health Organization na serikali pia. So kabla meli haijaingia, meli huwa inatakikana ijaze kitu inaitwa Maritime Declaration of Health. Hiyo Maritime Declaration of Health ikitumwa, inatumaniwa kwa public health or port health. So kama hakuna shida yoyote kwa crew wale wako on board, then meli itaruhusiwa, itakuja. Ikifika, kabla mzigo ijaanza kushukishwa, itakaguliwa zaidi pia na watu ya port health. Then baada ya kukaguliwa sasa, ikitoa ili ikipewa idhini kuwa iko sawa, then watu wetu wanaanza kufanya kazi. But also we maintain ile social distance, and also wale crew wa meli pia hawaruhusiwi washuke. Hiyo ndio ile mikakati tumeweka na ile tunafanya ndio wafanyakazi wetu wasipate kuambukizwa.
Ah, naja.